Watu tuwaoneshe kama Bukavu tuko ndani Bukavu. Hapa tuko Bukavu ndani, mujue kama Bukavu tuko ndani Bukavu. Basi wadanganishe Nyangezi yetu kwamo, basi wadanganishe kusema tuyabana Nyangezi yetu tuko Nyangezi. Leo ni siku ya ine.
Oyo nde boye.
Ledisi leo. Ledisi leo mwezi wa ine ndio adui alipenda kie tushambulia hapa Nyangezi, tunagabulana makartier. Adui sie tuko Mnyangezi, adui nako Mnyangezi. Ni makartier wa mwatu, barabara ndio mupaka, ni banayua maparuase.
Toleka bana mboka. À vous autres.
Bangalie na mwatabisha ataniuliza mie kusimu yangu. Ndio.
Matanduma, 1 1 1, Matan, 1 1 1, 1 1 1, 1 1 1, 1 1 1, 1 1 1. Babima, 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 eh, mon général, Babima, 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 mon général, Tete, Tete, Babima, Sek.
Naam, barabara barabara kabisa ndugu msikilizaji na mtazamaji wa channel ya Muteba TV, karibu sana kwenye habari zetu katika siku ya leo, tukiwa ni tarehe 10 mwezi wa 4 mwaka 2025. Tukiwa tumekuandalia habari kabisa kutoka hapa channel bora ya Muteba TV. Karibu sana. Ni kama ni mara yako ya kwanza kuingia na channel hii, endelea kusubscribe, like, comment and share kwa watu wengine, utakuwa unapata habari kutoka hapa channel yako bora ya Muteba TV. Leo tumekuandalia habari nyingi sana kutoka kwenye uwanja wa vita, maeneo mbalimbali, usalama unapokosekana popote pale, lazima tukwambie kile ambacho kinachoendelea kwenye ofisi zetu za Muteba TV hapa. Na tumekuandalia habari nyingi sana baada ya siku 5 za mapumziko za wazalendo. Kipi kinachoendelea kwenye uwanja wa vita? Karibu sana. Kama ni mara ya kwanza endelea kusabone, na kama ushawahi kufika basi endelea kushare, kusambazia magrupu na maeneo mengine yote, kwa sababu habari hii itakuwa inasonga mbele kabisa. Utakuwa umefanya vyema sana kusambaza habari zetu kutoka channel yako bora ya Muteba TV. Karibu sana kwenye habari zetu. Baada ya siku 5 za mapumziko kabisa, wazalendo wamechachamaa. Tunaposema kuchachamaa, yani wamewaka moto sehemu zote, yani fasi zote wazalendo wamesimama imara. Tunaposema vile wamesimama imara, watu wanatuelewa hivyo. Watu wengine wanasema Kiswahili kigumu sana. Jamani, hakuna namna yote ya kugeuza Kiswahili kwa sababu ndicho Kiswahili chetu ambacho tunajua. Tunajaribu kujitahidi kidogo, hata Watanzania na dunia yote izidi kuelewa, na Wakongomani wenzetu na maeneo yote duniani. Channel yako ni Muteba TV, inakupa taarifa moto moto kutoka moja kwa moja Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na maeneo mengine yote. Karibu sana kwenye taarifa zetu. Baada ya siku 5 za mapumziko za wazalendo maeneo mbalimbali, imeweza kushuhudiwa kulikuwa ukimya mkubwa sana wa mapambano, kulikuwa hakuna kabisa, lakini kwa sasa wazalendo wamewaka moto sehemu zote za mapambano, huku maeneo yote yakiwaka moto, ikiwa Nyangezi ni hatari sana. Nyangezi ni hatari sana, mapambano ni makali sana. M23 ni mbolea. M23 ni mbolea. Nadhani watu wa maeneo yale hawana haja tena ya kununua mbolea, wao walimelime tu mashamba. Baada ya hapo nafikiri mindi na miogo vitashika vizuri bila kutumia mbolea yoyote maeneo yale. Karibu sana kwenye taarifa zetu za channel ya Muteba TV. Lakini sio hapo tu, tunakimbia moja kwa moja Nyangezi pale ambapo napo machafuko yamewaka moto. Machafuko yamewaka moto, vijana wamechacharuka, wameingia kwenye mji wa Nyangezi, lakini wote wako mle. M23 pamoja na wazalendo wote wako Nyangezi. Wanagawana tu barabara maeneo mbalimbali. Tutakuja kuingia kwenye uchambuzi huo maeneo mbalimbali. Lakini watu wengine wanazidi kusambaza habari kali sana ya kwamba Joseph Kabila ameshaingia DRC. Jamani, tunarudilia tena, kama unapingana na TV, okay, we kama una taarifa zako za kuenea tupe video. Kama una video, kwa sababu Joseph Kabila ni mtu mkubwa, alikuwa ni president wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Kama wewe hawezi kaingia pale kimficho hata siku moja. Hawezi kaingia kimficho na lazima atajulikana. Wakati aliingiaka Uvira, foto zake zilionekanaga na siri yake ilionekana, lakini hawezi akaingia maeneo za Bukavu, Goma bila watu kujua. Ni kitu ambacho hakipo na alitangaza hadharani kwamba atakuja. Kwa hiyo bado huyu angali Nje ya nchi kabisa, ambapo sisi hatuna haja kujua nchi ambayo anakaa kwa sasa. Channel ni Muteba TV, tutakwenda kujadiliana kile ambacho kinachoendelea, lakini ripoti imekuja kutoka nyingi sana maeneo yote ya Goma. Wazalendo fasi zozote wamewaka moto, wamechemka, yani wanapiga M23 mpaka wanajisahau, wengine kuanza kutoa teni zao na kukimbia maeneo mbalimbali. Yani channel yako bora itazidi kukupa habari kutoka hapa moja kwa moja. Hebu tupate habari kidogo sana kutoka maeneo mbalimbali ya Nyangezi, kile ambacho kinachoendelea, ambacho inasadikika ya kwamba M23 maeneo walipo wanaanza kukimbia, wengine wanavua gwanda zao au teni zao, alafu baadaye tutakuja kurejea kabisa kwenye taarifa zetu zinazoendelea. Ni habari ni kali sana leo, tunakupa habari moto moto kutoka hapa channel ya Muteba TV. Hebu tufuate kwanza habari kutoka pale Nyangezi, afu tutakuja kurejea kidogo.
Sasa hivi bateau zilikuwa Kasheke na boti nazo zimetoka, wameambia ba mabateau batoke ndio rebelles asipate fasi ya kupita. Sasa hivi wameambia batoke. Niko Kasheke sasa hivi wameambia batoke sasa hivi, na mimi niko nakimbilia kunyumba chofi, vitu vinaharibika group, vitu vinaharibika sana sana sana. Wazalendo inakuwa mbole, wa M23 inakuwa mboleo mkale. Wenzetu walemera wametuambia gisi bako wanashuka na wanaanza vula mateni, wanaanza vula mateni. Mkipata mtu mwenye iko ngo muteni si vile mwenye amujue, mumupane, mupane juu wanaanza vula mateni. Bawili hao wenye wanabana hapa Kasheke tuko tuna
Naam, barabara kabisa ndugu msikilizaji na mtazamaji wa channel ya Muteba TV, hizo ni habari moja kwa moja kutoka Kaseke, maeneo zile za Kalehe pale ambapo M23 wanaanza kukimbia maeneo, na habari imetoka halali kwamba wanaanza kuvua gwanda zao, teni zao maeneo mbalimbali na kuanza kukimbia maeneo yale.
sasa.
Channel yako ni Muteba TV, nazidi kukupa habari ambazo haupati popote, kwa sababu sisi tunachota habari kutoka uwanja wa vita. Channel ni Muteba TV, endelea kusambazia watu wengine kutoka channel yako bora ya Muteba TV. Ujumbe umetoka kabisa kwa watu wote wanaoishi maeneo yale ya Kaseke, maeneo yote yale, kwamba boti zitoke, kwa sababu M23 wanaanza kuwa wanakimbia, wanataka kukimbilia kwenye bahari huko ili wapande zile boti. Ujumbe umetoka kabisa, kama wewe unaishi maeneo yale, toa boti zako zote, toa maboti kabisa hizo boti, ili wasipate njia ya kupanda na kukimbilia maeneo mengine. Toweni maboti zote kwenye bahari pale, toweni kabisa, kuwe wazi, ili wazalendo ni amri ya wazalendo ambao wanasema toweni boti zote maeneo yale ili watengeneze mbolea vizuri, ili wale ambao watakuja kulima walime tu bila gharama sana, kwa sababu wamekufa kiasi kwamba hii ni tarehe ya leo ladies, tarehe 10 kabisa mwezi wa 4 mwaka 2025, tarehe mpya ambayo imekuja leo na matumaini makubwa sana kutoka hapa channel yako bora ya Muteba TV. Lakini tutakuja kurejea kwenye taarifa zingine za habari zinazogonga vichwa vyetu vya habari. Taarifa zingine tutakuja kugusia maeneo zote za Goma na maeneo mengine, lakini tunakimbia kabisa moja kwa moja maeneo za Nyangezi pale ambapo wazalendo wapo Nyangezi. Maeneo zote kumewaka moto na kama wewe ni mzalendo huko popote, amka mzalendo, amka. Tumekaa muda mrefu sana, siku 5 za mapumziko, watu wakiwa wanajiuliza mbona mpigani? Kwa hiyo wenzenu wameshaamka, watu wote wameamka ngambo zote, Nord Kivu na Sud Kivu, wazalendo oye, wapo imara, wanapiga kazi kama kawaida na wakuku wakiwa wanalenga. Lakini wengi wanasema kwamba Joseph Kabila Kabange yupo pale Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, na wengi wakituandikia kabisa hapana kwenye komenti, yuko pale kwenye hoteli. Okay, kama mshamuona tupeni picha zake. Kama mshamuona tupeni picha, kama teni video, kama teni picha, utakuwa kutuambia acheni mahabari za magrupe. Acheni mahabari za magrupe. Grupe kila mtu iko naleta mambo yake, lakini TV inachukua habari za ukweli zaidi. Grupe kila mtu analeta habari zake. Tumemwona hapa, tutumie foto. Kama hakuna foto ile moja ambayo imevuma tena, alikuwa tu Afrique du Sud, sio hapa, lakini tupeni foto ambayo ameingia, kwa sababu wakati anafika pale lazima ataonekana, kwa sababu ukiangalia Goma inadhibitiwa na M23, Bukavu inadhibitiwa na M23. Akiingia pale lazima watakuwa pamoja tu, lazima watangazaji tutamuhoji, na hawa kama tutamuhoji kutatoka tu mafoto na mapicha zake. Kwa hiyo hajakuwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Kama wewe una ushahidi huo, tupe picha, tutumie namba zetu hizo hapo ambazo zipo zinapatikana kabisa, alama kujumlisha 18593388406. Tutumie foto zake hapa.
Kama una uhakika huu. Jamani, acheni habari za kwenye magroup. Channel yako bora ni Muteba TV, nazidi kukurushia habari kutoka moja kwa moja kutoka hapa nchini Marekani. Karibu sana na maeneo mengine ikiwemo Bujumbura na maeneo yote ya kama vile Bukavu, Goma, maeneo yote tu tunazidi kukupa taarifa, tunakuandalia, tunakupikia na tunakupa kabisa kitu ambacho kimeshaivya vizuri. Channel yako ni Muteba TV. Wazalendo wanaopatikana Nyangezi wamefanya kazi nzuri na wao wamepigana vizuri sana na wameingia kwenye Nyangezi, na mpaka ulivyoona vijana wamesimama wanajigamba pale, wanasema sisi tuko hapa Nyangezi, tuone tuko Bukavu. Tuone kila ambacho M23 watafanya. Channel yako ni bora sana, ni Muteba TV, nazidi kukupa habari moto moto kutoka duniani kote. Tunakimbilia moja kwa moja kwenye mji wa Uvira, pale ambapo wasiwasi na mambo mbalimbali yakizidi kuendelea, watu wakituuliza inakuwaje? Inakuwaje, mbona wazalendo, mbona wazalendo? Jamani, Muteba TV inakupa majibu ya kila ambacho kinachoendelea kwenye maeneo zote maeneo zote ambazo kunapatikana changamoto ya vita Nord Kivu na Sud Kivu na maeneo zote ambapo kuna machafuko, majibu unayapata ni hapa, na ukisikia habari hapa, ukifuatilia popote utaipata ni vile vile. Sisi watu bahatishi kwenye taarifa zetu za habari kutoka channel yako bora ya Muteba TV. Watu wengi sana wameweza kuvumisha mambo, mavoices zinatembea, watu wanasema kwamba inakuwaje, mbona wazalendo wamekula rushwa? Mbona wazalendo wanakula kula rushwa, yani wanawakata midomo, wanawapa pesa, na ndio maana wapigani. Mzalendo, hakuna mzalendo aliyepata pesa, hakuna mzalendo aliyechukua rushwa kwa mtu. Ndugu msikilizaji na mtazamaji wa channel yako bora ya Muteba TV, hakuna mzalendo aliyechukua rushwa kwa mtu. Tunakuja kuwajibu wote kwa pamoja kwa sababu mmetuandikia sana kwenye namba zetu hizo, mmetuandikia kwenye makomenti, mbona kipi kinachoendelea Uvira? Mbona wazalendo wanaonekana wamekula pesa za adui? Hakuna mzalendo ambaye alikula pesa za adui. Waliokula pesa ni FARDC na sio wote. Waliokula pesa ni FARDC na ni viongozi wa FARDC, sio kwamba ni FARDC wote. No, ni wale wakubwa wao, kurugenzi walikula pesa wakakimbia kwenye mji wa Goma, wakakimbia kwenye mji wa Bukavu. M23 hana nguvu ya kukamata hizo mji wa Bukavu, na ndio maana walitumikisha pesa, walitumikisha makuta, walitumikisha dolari, na ndio maana walikamata ile miji, lakini hawangikamata ile miji. Wazalendo tu wanawachemsha pale. Hivi mnaona kile ambacho kinachoendelea. Wakati wazalendo wanapigana wenyewe, hakuna FARDC, hakuna ni nani, hakuna ni nani, wanapigana wao tu. Unaona kile ambacho kinachoonekana. Wamewasha moto sehemu zote za kupigana. Wazalendo wamewasha moto Nyangezi huko, wamewasha moto huku kote Makalehe wamewasha moto, na huku wanakaribia kabisa, wanakimbilia kwenye maeneo zote za Kavumu kule. Yani ile njia washakata. Zile njia za katikati, hakuna renfort ya kutoka Goma kuingia Bukavu ya M23, haitapata njia. Yani wazalendo wameshafunga maeneo yale vibaya, na wale ambao wanapigwa wengine wanakimbia, wanavua teni. Nimeweza kuwekea ushahidi fulani hapo. Hebu tufuatilie taarifa zingine kutoka channel yako bora Muteba TV. Tutakuja kurejea tena tupate taarifa maeneo mbalimbali.
Bonjour, bonjour ndugu, mko salama? Nisikia mtu anapoze question humu juu ya problème ya Mudaka. Mudaka venye biko saya tui sasa kama hawa wazalendo wetu batafeleji wanafanyaka juu roho za watu zilishakuwa zishalumaluma sana, make balitokea Kalonge wakashuka ngambo ya Bugumira mpaka biko Muresa Mbasa hii balipigana kabisa, ilikuwa affrontement makali mais biko katikati bamwa biko ba M23 biko ngambo ya Musar, unaanza enda muvile ya Bukavu, na bengine biko miti, unaanza enda Kavumu na unaanza panda Kalonge uende mparke ya Kahuzi-Biega. Mais bonjo biko katikati pale Muresa pale biko pale kabisa, walifafafu yo sai masasi kwanza inapunguka. Sawa kabisa, njo precision nipenda nimpatie tu tellement que roho zishaanza luma watu juu ya wale wapiga miziki, hakuna hiyo wanafaa ya maana.
Sasa hivi bato zilikuwa Kasheke na boti nazo zimetoka, wameambia ba mabato batoke njo rebela asipate fasi ya kupita. Sasa hivi wameambia batoke. Niko Kasheke sasa hivi wameambia batoke sasa hivi, na mimi niko nakimbilia kunyumba chofi, vitu vinaharibika group, vitu vinaharibika sana sana sana. Wazalendo inakuwa mbole, wa M23 inakuwa mboleo mkale. Wenzetu walemera wametuambia gisi bako wanashuka na wanaanza vula mateni, wanaanza vula mateni. Mkipata mtu mwenye iko ngo muteni si vile mwenye hamujue, mumupane.
Mupane juu banaanza vula mateni bawili hao wenye banabana hapa Kasheke tuko.
Naam, tunaporejea tena kwenye studio zetu za Muteba TV baada ya kusikiliza kile ambacho kinachoendelea kwenye uwanja wa vita, ni kwamba hali ya usalama inazidi kuwa ni hatari. Wazalendo wanazidi kufanya kazi hatari. Lakini tunaachana kwanza na hiyo habari kidogo. Tunakimbia pale kwenye mji wa Bukavu. Mji wa Bukavu watu wanakuwa wako makini sana kusubiria wazalendo. Yep, samani, wako makini sana kusubiria wazalendo maeneo yale. Wanasema tu wakiingia tu na sisi tunaanza. Angalia wazalendo pande zote wameanza kazi. Wale wazalendo ambao wanapiga pale maeneo za Kalehe wanapiga ni muungano wa wazalendo. Na ile hiyo pale ni kikosi kigumu sana ambacho hakiwezi kubomolewa. Yaani M23 wanafanya hivi. Wanachukua maranfort zinatoka Goma, zinatoka Uvira, zinakuja wanamaliza. Yani pale ni centrale ya kumaliza M23 maeneo yale. Yani hali ya leo ni hatari. Kama mnavyoona watu wengi sana wakiwa wanasherekea, wazalendo wengi wakiwa wanasherekea, wakikamata vijiji, na ukiangalia wazalendo utafikiri hawa vipi hawa? Hawa kweli ni mbona ni kama raia tu. Chokoza moto uone. Chokoza moto uone. Kuna mtu mmoja aliniambia mbona tu ni raia. Hawa M23 walikuwa wanasema kwamba wazalendo au FARDC ni maskut. Ingieni tena kwenye uwanja wa vita muone kile ambacho kinachoendelea. Na bado sasa hapo ni wazalendo. Vita ndo inaanza. Vita ndo inaanza. Wakati waziri wa ulinzi ameweza kufika kwenye mji wa Uvira, tuliwaambia kwamba kazi itaanza. Alivyofika tu na kuondoka, mnaona kile ambacho kinachoendelea. Mnaona kile ambacho kinaendelea. Ameacha anatengeneza dawa zote, vurugu zote ambazo zilikuwa maeneo yale zimeisha. Watu wanaelewana na kwa sasa wazalendo wanapiga. Lakini pia isitoshe, wazalendo wote ambao wanapatikana maeneo zote za Walungu, Nyangezi, Kamanyola, kazeni mkono. Ya, kazeni mkono, kazeni buti. Askari ni kukaza buti. Kazeni buti ili msonge mbele na mapambano, kwa sababu M23 na wao ni wengi. Niliwapa taarifa ya habari hapa iliyopita, nikawaambia kwamba hawa M23 wamejiconcentrate. Lakini sasa kile kikosi ambacho kiko pale Kalehe kimewaregeza nguvu. Kimewaregeza kwa sababu walikuwa washajiconcentrate waingie maeneo za Walungu sana, wapige. Na ndio maana waliingia leo. Leo waliingia maeneo za Walungu ili wapige, lakini wamekumbana na vijana wakali sana ambao kunaona wanapigana hata wakiwa vifua wazi. Sasa hicho kifua wazi unafikiri ni mchezo hicho. Piga sasa sasa uone kama litaingia, halingii. Yaani wewe mwenyewe ndio utaisha, unapiga masasi inakuishia kumwili wewe mwenyewe na mtu afi. Na wale wote ambao wanapatikana maeneo yale wametupata vizuri sana channel ya Muteba TV na wanafanya kazi, kwa sababu walikuwa washajikusanya sana hawa M23 ili wabomoe maeneo yale, waendelee mbele wakamate Uvira. Na ndio maana walileta fujo. Walianza kuchonganisha FARDC yetu pamoja na wazalendo, baanze kupigana pigana mzozo, alafu na baadhi ya wanajeshi kutoka Burundi, baadhi hatujasema ni wote, baadhi wakaanza kuwakataza msipige hapa. Tuliona tena maeneo yule kamanda maeneo mbalimbali akaanza kuambia hao FARDC, anaambia wazalendo hapana, anaweka maberi ya mingi. Ile yote ilikuwa ni njia kabisa ya kupitisha adui apite. Sasa adui ameshindwa kupita na hawezi akapita. M23 au M23 hawana nguvu sasa hivi ya kusonga mbele. Ndugu msikilizaji na mtazamaji wa channel ya Muteba TV, ndivyo tunavyokuambia habari hizi kwa sasa ni kwamba hali ni tete kwa upande wa M23. Ange unaona mbele gisi FARDC walikuwa wanafanyaje? Wanavua teni, wanatupa pale kwenye mji wa Goma. Walishawahi kuvua, tulishuhudia teni mbalimbali zikiwa barabarani masla. Ndivyo M23 pale Kalehe wanavyofanywa. Pale Kalehe wanavyofanywa M23, ndivyo walivyokuwa wanafanyia FARDC maeneo yale. Kwa wanavua teni. Kwa kinachoendelea sasa hivi ni hatari. Tunakimbia moja kwa moja kwenye habari zetu zingine pale mji wa Goma, pale ambapo kumebaki kilometri kidogo sana. Watu wa Goma ambao wako kabisa kwenye Goma, leo ni mapambano. Leo mapambano yameweza kuripotiwa makali sana za wazalendo. Nilikwambia kwamba wazalendo wanapigana nafasi zote sasa hivi. Wako huko Goma. Nakwambia wanapigana, watu wameshinda usiku wote, ni masasi inalia mchana wote, hakuna anayetoka nje. Watu ni hatari. Hiyo masasi na mabomu ni wazalendo ambao wanasonga mbele. Wazalendo wanasonga mbele na mapambano hayo.
Na hivi Goma iko karibu kabisa na wazalendo wanapigana. Tuliwaambia juzi kwamba ile milima yote ya milima yote ya Goma inadhibitiwa na wazalendo. Ni wengi sana, ni wengi maeneo yale wazalendo ambao wakifanya kazi nzuri mtaona kile ambacho kinaendelea. Sasa hivi wanakuja wanawakusanya. Naam, sasa hivi wanakuja wanawakusanya hawa M23, wanakuja watakuja kuwabania tu mle Bukavu pa. Na hivi tunavyoongea hapa lazima Minova itaanza kushambuliwa kabisa. Siku ya leo ni hatari, wiki hii ni balaa. Channel yako ni Muteba TV, endelea kusabone, usikose uchambuzi. Hii ni taarifa ya habari, kisha tutakuja kutengeneza uchambuzi wa kuangalia kila kinachoendelea kwenye uwanja wa vita. Baada ya kumaliza hii taarifa, tutakuja kuletea sasa uchambuzi wa kila ambacho kinachoendelea, na ndipo penyewe ndugu msikilizaji utakwenda kupiga simu na kutoa mawazo yako na uchambuzi utakaoendelea. Channel yako ni Muteba TV, endelea kusabone, subscribe, like, comment and share kwa watu wengine. Tukutane tena panapo majaliwa. Kwa wale ambao wanatupata wakiwa Nyangezi, tuandikieni maoni. Wale ambao wako Bukavu, andika maoni, chukua namba yetu iko hapo. Huko Goma tunashukuru watu wa Kisangani, maeneo yote ya Kongo wanatuandikia. Watu ambao wanaishi Marekani, Canada, Australia, wote wanatuandikia. Endeleeni kutuandikia kabisa. Lakini pia tunazidi kupanga namna gani ya kufata mambo mbalimbali. Lakini watu wengine wanazidi kusema kwamba haiwezekani wazalendo wanachangiwa michango kwenye mtandao. Tukose kuchanga kwa sababu gani? Lazima tutachanga mchango kwenye lazima tuchange kabisa michango ya kusaidia wazalendo. Na kama una misaada yako, ona Muteba TV, namba za simu ziko hapo, tupigie tukuoneshe njia gani ya kutuma mchango wako ili kusaidia wazalendo mahali popote ulipo. Wewe ni mzalendo naishi nje ya nchi, huko diaspora, fanya kazi ili kusaidia pia wazalendo. Ni kitu cha maana sana. Mbona M23 bako nakongoa pesa? M23 mbona wanakongoa pesa kupitia wakacha kule kwenye TikTok? Kwa nini wazalendo wasifanye kazi hiyo? Channel Muteba TV, tufuatane tena baadaye kwenye uchambuzi wetu wa habari. Asante sana, chao.